Kuwa wa kwanza kupata update mbalimbali, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa 5 2026, tumefika hapa katika kituo cha Kwerekwe cha bajaji zinazoelekea Nyarugusu kupakia abiria. Hapa leo tunaenda kusikiliza kero za bajaji pamoja na wananchi, kero zao. Huyu ni miongoni mwa madereva waliokuwepo hapa katika kituo cha Mwanakwerekwe kuchukua abiria kupeleka Nyarugusu.
Haya, changamoto zetu tulizonazo tukapandisha nauli ni kuhusu mafuta. Kwanza amepanda bei na masafa yetu marefu sisi wengine, na bei tumepandisha, tumeweka shilingi 700. Na kuhusu nauli yetu inabidi tuweke hivyo kwa sababu safari yetu ni refu, na wengine wanaotoa 500 tunachukua 500, hatuwezi kumwacha mtu kwa ajili ya shilingi 200. Hilo ndio changamoto tulionalo.
Ni dereva huyo alosema kuwa changamoto ya nauli. Pia twende tukamsikilize vipi wanawachukulia wananchi katika hatua hii ya kuwapandishia nauli.
Wananchi tunaona huruma sana, lakini tufanye nini na hali yenyewe, maisha yenyewe tulionao magumu, kwa vile lazima tuweze kupandisha bei hii.
Mafuta mwanzo yalikuwa 2944, lakini sasa hivi yamekwenda mpaka yalikuja yakapanda yakafika 3500, hayajasimama yakaongezeka yakafika 3820, na sisi yalipokuwa 3500 hatukupandisha, tulijua kama ni changamoto tunazopitia katika kazi zetu, lakini baada ya kufika 3820 tukaona haiwezekani kutokana bajaji kama unavyoiona hiyo bajaji inapakia abiria watatu. Kwa hiyo na ukisema kama wewe unapakia abiria 500, abiria wenyewe yani ile wewe unapakia kwenda tu, huna uhakika kama kurudi utapata. Kusema ukweli, hiyo ni uongo. Na ukiangalia kama unavyoona bajaji hizo hapo, mabosi wanataka chao na si wenyewe familia zinatutegemea kama hivi. Licha ya changamoto sisi tunazozipata, ushaelewa eh? Lakini vipi tunafanya yote hayo kutokana na abiria wetu warizike.
Wananchi tunawapa sisi wastahimili, kwa sababu kutokana na hali jinsi ilivyokuwa, umeona eh? Na wao vile vile wastahimili tu kutokana na hali, watuonee huruma na sisi, kwa sababu na sisi tuna majukumu vile vile kama wao walivyokuwa na majukumu.
Je, wanatuahidi nini katika ushukaji wa mafuta?
Katika ushukaji wa mafuta lengo letu ni pale pale, kwa sababu hatufanyi hivi kwa ajili ya kukomoa, hamna. Ni changamoto ambayo inatokezea na sehemu nyingine mbalimbali, labda huenda ikawa inatokezea. Kikubwa tunachoomba ni kwamba mafuta yakipungua, bei yetu itashuka pale pale, kwa sababu sisi wenyewe tunawapenda abiria wetu, ni wenzetu pia kijumla, tunasaidiana hapa na pale.
Abiria mnaahidiwa kwamba mafuta yakishuka na nauli itakuwa ile ile. Asante sana. Ni miongoni mwa mwananchi naye anoshiriki kupanda bajaji hizi kuelekea kwao Nyarugusu. Anaenda kutoa maoni yake kuhusiana na upandaji huu wa bei, pia na changamoto wanazozipata hapa katika upandaji huu wa nauli. Unajisikiaje kwa upandaji huu wa nauli hapa katika kituo cha Mwanakwerekwe?
Kusema kweli si jambo baya sana, kwa sababu kutokana na mafuta kupanda na watu wanatafuta riski. Kwa hiyo sikuona kama ni jambo baya, kwa sababu shilingi 200 tu kuwachangia na wenzetu wakapata riski, sio jambo kubwa.
Kama wewe ni mwananchi, unaiambiaje serikali kuhusiana na tukio hili?
Mimi cha kuwaambia ama cha kushauri kwamba waangalie mara mbili, kutokana mara awamu ya kwanza ilikuwa anachukua kwa shilingi 500, unifahamu eh? Kwa sasa hivi na wao wanaangalia changamoto zao za utengenezaji wa mavyombo vyao kuharibika na mafuta vile vile, kwa pengine mtu anatumia pengine lita moja kama hivyo ni shilingi 5,000, si ndivyo? Kwa mathalani, au sio? Lakini sasa hivi pengine anachukua abiria pengine 5,000 hii haimtoshi katika mizunguruko yake, mfahamu. Kwa hiyo inabidi naye katika uangalizi wake wameangalia kwamba watie 200 apate chochote, mfahamu. Kwa sikuona kama ni tatizo kubwa, ila.
Ni mwananchi huyo naye ambaye ameridhika na upandaji huu wa nauli. Amesema madereva hawa na wao wapewe kipaumbele kwa sababu mafuta yamepanda bei. Twende tukasikilize mwananchi mwingine lipi yeye ataongea. Unalichukuliaje swala hili la upandaji wa nauli?
Hapo tajua na ni kwamba serikali tuangalie sisi sisi raia ambao kwa kipato chetu ni kidogo, tafanyaje? Na sisi hatuna za kwetu, lazima turizike tu.
Lakini pia hapa katika upandaji huu wa bajaji wamesema kwamba nauli ni 700, lakini mwananchi ambaye atakayeomba kwa na 500 anachukuliwa. Pia mnasemeaje hili
Ni vizuri sana, lakini ntuombe mapema
mapema?
kama mimi.
Wananchi wameonyesha moyo kwamba bado wanasaidiwa japo mafuta yamepanda bei. 700 watatoa, lakini wakiona 500 pia watasafiri kwenda majumbani mwao na safari zao za kila siku.
Nachukulia kawaida kwa sababu kama mafuta yamepanda na wenyewe ndo biashara yao, hamna namna kupandisha. Lakini mimi naona waliopandisha wapo sahihi, kwa sababu kama nauli imepandishwa na wenyewe ni halali wapandishe. Serikali labda wenyewe ndo wafanye utaratibu mafuta yashuke bei, hiyo ndio itakuwa njia ya kutusaidia.
Hayo ni maoni ya wananchi tumepata kuyasikia na tutaenda kukujuza wewe hivi punde tu. Usikose kutizama hii online ya Mjawiri TV. Nikiripoti kutoka Kwerekwe, shehia ya Mwanakwerekwe, ni mimi Naifat Waziri niliyekuripotia changamoto za hawa waendeshaji bajaji na kukupa maoni ya wananchi. Wananchi wamesema wameridhika na kadhia hii ya kupandaji wa nauli na watawachangia waendeshaji bajaji hawa kutokana na wao wanatafuta riziki zao za kila siku. Bila kusahau mimi ni Naifat Waziri na nyuma ya kamera ni Fathia Fazil, na usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kuwa mwanzo kupata taarifa zetu.